Rais wa FIFA kwa maneno yake mwenyewe alieleza kuridhishwa kwake na waandishi wa habari wa Tanzania kwa maswali aliyoyaita constructive, maswali yanayojenga, alipokutana nanyi kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere, na vile vile baadaye siku ya kikao mlikutana jioni kwenye kitu wanaita media round table. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuambia asanteni sana wanahabari, na kwa furaha niliyonayo kwa kazi nzuri mliofanya, nashawishika sasa kwa kweli kumfikishia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ombi lenu kama waandishi na watangazaji wa michezo kukutana naye. Mliniomba hapa, nikasema nitalifikisha, lakini kwa kweli nilikuwa nasema nilifika shingo upande. Sasa nitalifikisha ombi hili kama lilivyo. Lakini jambo la pili nililotaka niseme kwenu leo ni kwamba kikao hiki cha FIFA Dar es Salaam kimetoa fursa kwa serikali zetu mbili kwa mara ya kwanza, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kubadilishana mawazo na FIFA na CAF ana kwa ana kuhusu maendeleo ya soka nchini. Fursa hiyo tumeitumia vizuri na muda wote, naomba niwathibitishie, nilikuwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Rashid Ali Juma. Kwanza kabisa tuliwapa salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye kutokana na wageni wetu kubadilisha ratiba ya kuwasili nchini dakika za mwisho mwisho hizi, maana ilibidi kwanza wapitie tena Ufaransa, ile tukujua mwanzoni, lakini ilikuja baadaye kwamba watapitia Ufaransa kumwona rais wa nchi hiyo, lakini vile vile walipata ombi la kukutana na rais mpya wa Liberia, mwanasoka wa siku nyingi, Mheshimiwa George Weah. Hivyo rais wetu aliyekuwa amejiandaa kupokea ujumbe huo mzito wa FIFA na CAF akalazimika kuondoka kwenda Uganda kwenye kikao cha wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na kukasimu mapokezi ya wageni hao kitaifa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Salamu za rais ziligusia masuala matatu ambayo nitayasema hapa. Kwanza, kuishukuru FIFA kwa kuiteua Tanzania kufanyia kikao chao cha kimataifa jijini Dar es Salaam. Pili, kukanyaga ardhi ya Tanzania kwa viongozi wa FIFA na CAF kwa Mheshimiwa Rais kunaashiria mwanzo mpya wa soka nchini unaotutaka tubadilike, tusiwe tena wasindikizaji bali washindani wa kweli. Kwa kauli maarufu ya rais wetu mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi, kichwa cha mwenda wazimu. Sasa mwenye nchi amesema tusirejee huko, maana tayari tumetambuliwa kama taifa la soka. Wasingekuja hapa kama hili sio taifa la soka. Sasa ni aibu kweli, tunakuwa tunapokea krimu ya uongozi wa soka duniani, alafu kesho mnabugizwa magoli ya kila mtu anaendelea kupatia point na kuja Tanzania. Haiwezekani. Huo ndio msimamo wa Mheshimiwa Rais. Lakini tatu, FIFA chini ya rais wake Gianni Infantino na CAF chini ya rais wake Ahmed Ahmad watunge mkono katika ujenzi, uboreshaji wa viwanja vya mpira katika mikoa 9 nchini. Rais ametumia kanda 9 nchini, mikoa miwili au kanda 2 Zanzibar, yani kwa upande wa Unguja na Pemba, na kanda 7 Tanzania bara, kwa maendeleo ya uhakika ya soka nchini. Ndugu zangu, mimi naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mwongozo aliotupa, na vile vile namshukuru sana Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa kufikisha ujumbe wa Mheshimiwa Rais kikamilifu na kuendesha majadiliano na viongozi wakuu wa FIFA na CAF kwa weledi na umakini mkubwa, na kumfanya wakati wa majadiliano Rais wa FIFA aseme kuwa anatambua sifa ziada ya waziri mkuu kwamba yeye ni coach, ni mwalimu wa soka. Ndugu zangu, katika maongezi yetu tulitambua na kuunga mkono kazi nzuri inayofanywa na FIFA ya kuendeleza soka na kuweka mkazo kwenye soka la vijana na la wanawake. Aidha, tulipongeza FIFA na kuiunga mkono kwa kuleta uwajibikaji ndani ya FIFA na mashirikisho yake na kupambana na vitendo vya wizi, rushwa na ubadhirifu. Katika suala hilo, Rais wa FIFA alisisitiza kuwa hatofautiani na msimamo wa serikali ya awamu ya tano. Katika hilo, alisema mapambano dhidi ya uozo huo ndani ya FIFA ni endelevu na hayana mzaha. Akatumia neno la Kizungu zero tolerance, kusisitiza kuwa katika hilo hawana uvumilivu, hawana mzaha. Na akaomba tumfikishie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pongezi zake za dhati kwa kuendesha mapambano dhidi ya rushwa bila kutetereka. Na huo ni ujumbe mzito kwa viongozi wenzetu wa TFF nchini ambao Watanzania wameweka imani yao kubwa sana. Na pia napenda kuambia uongozi wa FIFA pia una imani kubwa sana uongozi unao wa TFF hapa. Lakini hao wenzetu wanaelewa vile vile kwamba ili kupata pesa FIFA lazima uwepo uwazi na uwajibikaji wa kutosha. Na sisi ndio tunaunga mkono hata kama tukikosa pesa, lakini mradi kuna uwajibikaji, maana ndio hayo ambayo na sisi wenyewe serikali ya awamu ya tano tunayafuata. Kuhusu ombi la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kuungwa mkono katika kuboresha miundombinu ya mchezo wa mpira wa miguu nchini, Rais wa FIFA alisema kwa ushirikiano wa pamoja wa FIFA, TFF na serikali hilo linawezekana, na tayari alieleza FIFA imeongeza kiwango cha pesa ya maendeleo na pesa ya operesheni kwa nchi wanachama, kwa mashirikisho wanachama ikiwemo TFF. Na hiyo pesa imeongezeka mara 4. Maana kipindi cha kilichopita cha rais aliyepita wa FIFA, nchi zetu zilikuwa tunapata dola za Kimarekani 250,000 kwa mwaka kwa maendeleo na operesheni. 250,000 kwa mwaka ni kama shilingi milioni 562,750 kwa hesabu za haraka haraka. Lakini sasa hivi chini ya Rais Infantino na viongozi wetu wa TFF hapa watakubali, dau limeongezeka bana vizuri kweli kweli. Ukiwa kazi yako unaifanya vizuri, unawasilisha mahesabu yaliyo safi, hakuna udokozi dokozi humo ndani, miradi inaonekana sio hewa. Yeye anatoa kwa mwaka dola milioni 1,250,000 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 2.79. Sasa nasema na ni kwa mwaka. Sasa Infantino anasema hebu tuanze polepole hapo. Tunaweza kabisa kuanzia hapo kuboresha viwanja vichache kila mwaka, na pale penye changamoto FIFA haitasita kuweka mkono wake. Nafikiri mmenielewa. Ni matumaini ya serikali kuwa TFF chini ya Karia na Wambura kwa kushirikiana na wenzao wa ZFA hawatashindwa Kuboresha angalau viwanja viwili viwili kwa mwaka mmoja. Maana tunajua gharama za viwanja vya nyasi, hizi nyasi za bandia, milioni 200, 250, 300, 400, bora sana huko. Lakini tukiweza kujipanga na ndugu zetu tukawasaidia wajipange, maana tuwaingilii, wakajipanga vizuri, wakafanya back procurement, ukasema sisi tunachukua tunanunua nyasi za viwanja 9, hata kama tujengi sasa hivi tutengenezeni, gharama itashuka, hata kuomba garantii ya FIFA tutapata, kwa sababu wao ndio wanaotuletea hizo pesa. Na kwa maombi ya Mheshimiwa Rais, viwanja viwili Unguja na Pemba, 7 Tanzania bara, hilo litawezekana. Lakini hii ni changamoto ya uongozi, na tumewapa mzigo mkubwa sana wa vijana, maana kazi yao kubwa kuanza kusafisha chumba ambacho kilikuwa kipendezi machoni mwa FIFA, na kazi hiyo wameifanya vizuri sana, na uhakika baada ya muda si mrefu tutaanza kuona mambo yakianza kumiminika kuingia. Sasa yakianza kumiminika na shetani anaingia pia. Sasa huyo shetani tutakumbushana mara kwa mara. Ndugu zangu, si vibaya kusema kutokana na changamoto zilizojitokeza kwenye uongozi uliopita wa TFF, kwa kweli TFF hadi leo hawapati fedha ya maendeleo. Nafikiri katibu mkuu mnaendesha tu kwa kweli kwa kutumia uzoefu na kujua namna tu kushika hiki unakipeleka huku, kuunganisha pamoja kwenda mbele. Tulizuiwa, sio siri, tulizuiwa. Sisi tukasingizia vijana kwamba lakini mbona hii hela unaipeleka wapi? Hapana, ilikuwa hawajapewa hata haijaja hii ya maendeleo. Lakini naomba niwaambie, tumemthibitishia Rais wa FIFA kuwa uongozi wa sasa umeanza vizuri. Siku moja mbili nimemwona Rais wa CAF Ahmad ni muungwana, Rais wa FIFA Infantino pamoja na kulindwa kila wakati ni mtu mmoja mzuri sijapata kuona. Nilikuwa nasikia tu kwa Rais wa TFF hapa na katibu mkuu kwamba ni mtu bora approachable. Na kweli yule ni mtu ambaye asingekuwa na walinzi, nafikiri hata juzi tungesema tu twende mara moja Temeke tukapata kinywaji tungeenda. He is free, ni mtu wa watu.